Tumeona amecheza Onyango, amecheza wao pamoja na Kennedy. Mwanzo kikosi kilivyotoka, kama watu walikuwa na wasiwasi hivi, wakihisi kama kungekuwa na makosa mengi sana. Kwako unahisi bado Simba wanahitaji kumtegemea sana Inonga?
Simba ina kikosi kipana na wachezaji wote wamesajiliwa kuja kucheza mpira. Hakuna mchezaji aliyosajiliwa Simba aje kukaa benchi au yani asugue benchi, hakuna. Wachezaji wote wamesajiliwa ili wapate nafasi ya kucheza, na kama leo umeona wachezaji wengine wamecheza, wamepata nafasi na wameperform na tumepata ushindi. Kwa hiyo mimi nachoona kwamba kupeana nafasi ndio sehemu ya mchezo na kupeana nafasi sehemu ya kikosi chetu, na kikosi chetu ni kikubwa na wachezaji wetu ni wazuri, wanafanya vizuri. Kwa kweli mimi nafikiri tuendelee kuwapa support.
Tumeshachangia ile harambee ya kutengeneza uwanja wetu.
Kwanza nachotaka kusema ni kwamba hii kauli imekuja kwa wakati sahihi na imekuja kwa wakati mwafaka kabisa. Wanasimba, sio mara ya kwanza sisi kuanzisha vitu. Tumeanzisha mfumo wa uwekezaji, tumefanya transformation na watu wengine sasa hivi wanataka kuiga. Nafikiri na hii hapa ya kujenga uwanja wetu pia ni jambo zuri na ni jambo jema. Nafikiri wanasimba wote popote pale walipo, ili jambo likishawekwa katika mstari unaofaa, kama itatolewa namna gani ya wanasimba kuweza kuchangia ili tuweze kujenga uwanja wetu, nafikiri itakuwa ni jambo zuri. Nafikiri mipango inawekwa sawa na sisi tunaanza, wengine najua watafuata, lakini sisi tunamshukuru Mungu na tuna imani kwamba tutajenga uwanja na kwa nguvu zetu. Na kuna kitu kimoja nataka niseme kwamba kipindi cha Mwalimu Nyerere watu walikuwa wanafanya kazi kwa kutumia nguvu zao, watu walikuwa wanajitolea, wanafanya vitu vikubwa, viwanja vimejengwa vikubwa zamani kwa watu kujitolea. Kwa hiyo na sisi wenyewe tunaweza kujitolea tukajenga kiwanja chetu na tukawa wa kwanza Tanzania kwa timu hizi kubwa au kwa wananchi kujitolea na kujenga viwanja. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba tutafanya hivyo na
Simba, niseme asante kwa timu yako.
Au shukrani.